Sabuni ya maji tunafundisha. Somo la pili nafundisha sabuni ya vipande. Hii sabuni ambayo tunaiona mtaani inauzwa ni sabuni ya vipande, kwa maana ya kwamba zile sabuni za magadi tunazizoea kwa magadi, si ndio? Natoa mafunzo pia. Lakini pia kwa yeyote anayetaka kujifunza kutengeneza sabuni ya unga na yenyewe nafundisha. Sawa? Lakini pia kuna batiki. Hivi nani amevaa batiki hapa leo? Mama yule pale. Simama wakuone. Hii ni batiki. Kwa hiyo pia nafundisha. Tukipata nafasi tutafanyaje? Kuna masomo mengine, mambo ya keki na vitu vingine vingi. Kilimo cha matikiti, lakini tukienda kwenye ufugaji pia nafundisha ufugaji wa kisasa wa kuku. Kwa ndugu zangu eh? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya masomo ambayo nafundisha. Lakini jambo la msingi ambalo naweza nikawaahidi viongozi wangu, siku mkiitisha darasa la kufundishwa havi wanawake kwa vitendo, nitafundisha, nitaandaa malighafi za sabuni ya maji kwa gharama yangu kuwafundisha bure.
Nani kama mtendaji? Hakuna. Saimon Sirilo? Hakuna. Tunaye hatuna? Tunaye.
Tutafundishana kwa vitendo, hizo namba zitakuwa kwenye upande wa gharama yangu. Ila kama mtahitaji kujifunza mambo mengine vitendo, ndugu zangu. Sawa jamani? Naomba nianze, nimepewa mada ya kuzungumzia mambo ya mikopo. Ninaamini kwamba ili tufundishane mambo ya mikopo na ili tuweze kufanikiwa kwenye kipengele hichi, lazima sisi kama wanawake wa Samia tuwe tumefanikiwa kwenye mambo ya ujasiriamali, kwa sababu sitakuwa na nguvu ya kuzungumza ama kuwashawishi mwende mkakope kama hamna sehemu ambapo mnaenda kuzipeleka zile fedha. Sitafurahia kuona mimi kama mtendaji naanza kuwaita kina mama kuja ofisini pale mnadaiwa fedha, kwa sababu mlipopata zile fedha hamkuwa na sehemu ya kuzipeleka. Furaha yangu kuona kwamba kabla hatujaanza kuchukua zile fedha tuwe tumeshafundishana mambo ya ujasiriamali, tumeelewa kwa kina, ndio tuende tukachukue zile nini. Lakini kabla hatujaingia kwenye mchakato wenyewe wa kuchukua zile fedha, lazima tuelezane ni sifa gani tunapaswa tuwe nazo ili tuweze kuwa na vigezo vya kuchukua nini ile mikopo ya halmashauri. Ile mikopo ya halmashauri huwa ni 10% ya makusanyo ya halmashauri ambayo yanakuwa yanapatikana. Kama halmashauri wamepata labda milioni 100, na ile mikopo inakuwa inagawanywa katika makundi mangapi? Katika ile 10% kuna 4% ambazo zinakuja kwenu ninyi wanawake wa Samia. Pigeni makofi. Kuna 4% inaenda kwa vijana, ambaye kuna vijana wengine wanafiti kote kote, wapo kwa akina mama, wapo pia kwa vijana. Si kweli jamani eh? Ndio. Lakini pia tunazo 2% ili kufika 10% zenyewe zinaenda kwa watu ambao wana mahitaji maalum, kwa maana ya kwamba walemavu. Hizi 10% zilianzishwa kwa utaratibu maalum, kwa maana ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliona kwamba hawa ambao ni watoa ushuru, ambao ni Watanzania wenyewe, ambao wanatoa kodi mbalimbali, wanapaswa na wao waweze kurejeshewa fedha ili ziweze kuwasaidia kwenye shughuli zao mbalimbali, hususan akina mama, hususan vijana na watu wenye ulemavu, ili mahali ambapo wanapelea katika shughuli zao za ujasiriamali ziweze kuwasukuma waende mbele zaidi. Na ninavyokuwa nazungumza hapa, kuna baadhi ya watu ni wanufaika, akiwemo dada yangu na mama yangu Nuru, si kweli eh? Wamekuwa waaminifu, wanapata hizo fedha, wanazirejesha vizuri kwa uaminifu na wanapewa tena. Sasa mkopo huu ambao tunakuwa tunaupewa Mwanzoni ulikuwa unarudishwa kwa mwaka kwa riba, lakini kwa sasa hivi unarudishwa kwa mwaka bila riba yeyote. Tukiwa na maana gani? Mkipewa milioni 5 mtairudisha milioni 5 ile ile kwa mwaka mzima. Mtakachofanya ni kufanya mchakato wa kurudisha ile fedha. Tumeelewana ndugu zangu eh?
Ndio.
Hebu tupige makofi kwa Mama Samia jamani. Yaani sawa na wewe umeenda kwa usiache kurudisha, unakuwa unarudisha kidogo kidogo, lakini katika ule muda ambao umepangwa huo umeshafanyaje? Kwa sababu gani? Unakuwa huo umemaliza ndani ya mwaka mmoja, ili uwe na uwezo wa kukopa tena ile fedha. Kama ulipewa milioni 5 ukirudisha kwa uaminifu ndani ya mwaka mmoja, unakuwa na uwezo wa kupanda tena ukakopa hata milioni 10, kwa sababu umerudisha ndani ya muda na umerudisha kwa uaminifu. Lakini pia faida namba mbili, unaporudisha kwa uaminifu ndani ya mwaka mmoja, unatengeneza mazingira ya wanawake wengine ambao hawakukopa waweze kukopeshwa na wao. Tumeelewana eh?
Ndio.
Ukishindwa kurejesha fedha ambayo umeipewa, maana yake umeziba njia ya wanawake wengine kufanyaje? Lakini kwa sababu si wanawake tunapendana, tuna safari inayofanana, tunaamini kwamba tunapaswa
Haya, huyu ndio mtaalamu. Tutegeni masikio jamani.
Wanawake mara zote kwanza huwa watu ni watu wenye hofu ya Mungu. Lakini pia mwanamke akiamua kufanya jambo anafanya kweli kweli.
Umeona jamani?
Tofauti na wanaume. Na wanawake ni watu wenye msimamo, wakiambizana kwamba twende tukakope, wanaenda kukopa kwa pamoja na watekeleza kile ambacho wanataka kufanyaje. Yaani wanawake mko vizuri kwenye sekta zote, sio kwenye uchumi tu, hata kwenye uongozi. Mkiamua kuwa na msimamo wenu, mnakuwa na msimamo unaofanyaje? Unaofanana. Kwa hiyo naamini katika hilo, lakini pia naendelea kuwatia moyo, muendelee kuwa wamoja, muendelee kushikamana ili mikopo hii iweze kuwafikia nyie akina mama. Na kwa miezi ya hivi karibuni walisimamisha kidogo kuweka utaratibu vizuri zaidi, lakini sasa unaona wamefungua dirisha na tumeletewa barua sisi kama watendaji kuunda kamati kwenye kata ambazo zitakuwa zinasimamia ile mikopo, na mwenyekiti wa kamati hiyo ya mikopo kwa kata ni mtendaji wa kata, katibu wangu anakuwa ni afisa maendeleo wa eneo husika. Kwa hiyo tunawahakikishieni kwamba mikopo mtapata.
Jamani, wanawake oye! Mama Samia oye! Nani kama Samia? Hakuna. Wanawake wa Samia safi. Safi.
Lakini cha kumalizia ni kwamba mimi nitakuwa na ujasiri wa kuwasemea na nitakuwa mstari wa mbele kuwasemea. La kwanza ni nyinyi wanawake muamue kujituma. Sawa eh? Muamue kufanyaje? Kujituma. Nikiwa na maana gani? Muwe na shughuli ambazo mnazifanya. Na sababu kubwa, na nyie wenyewe ni mashahidi kwamba yaweza kuwa tunatuma maombi hatupati, kuna watu wengine wanapata. Si kwa vitu ambavyo wanavifanya, ile mikopo inaenda kuwaongezea nguvu. Hivi leo hii tukiamua kuunda vikundi hapa ndani, kila mtu akasema anataka akope mkopo kwa ajili ya shughuli fulani, tukamkuta mwingine ameshaanzisha kikundi kingine kimeshaanzisha mradi wao, kwa maana ya kuanzisha mradi wa kuku, hana kuku hata huyu. Hivi nikitaka kutoa mkopo nampa nani kipaumbele? Mwenye kuku 50, kwa sababu naamini nikimpa ule mkopo anaenda kuendeleza na sio kuanza. Kwa hiyo ile fedha ambayo atakuwa ameichukua haitaenda kupotea, itaenda kufanya kazi. Kitakuwa kinawapa nguvu na ujasiri wa kuomba ile mikopo. Na mimi nawaunga mkono kwa sababu gani? Nimesema nitakuwa wa kwanza kuhakikisha nawapa nini? Mafunzo.
Ili muanzishe miradi ya kutengeneza sabuni. Mnapoenda kuomba mkopo mseme kwamba si mradi wetu wa kutengeneza sabuni, tuna galoni zetu hizi hapa tunatengeneza sabuni, tunaombeni mtuongezee mtaji tukaendelee zaidi. Nataka niwafundisheni utengenezaji wa ufugaji mzuri wa kuku, ili mnapoenda halmashauri kuomba mkopo muwachukue watu wa halmashauri na sisi viongozi wa kata, mtupeleke kwenye banda lenu, mtuambie sisi tuna kuku hawa 20, tunataka tupate milioni 5, tuongeze kuku wafike 500, tutakuwa na nguvu. Nataka tuone kwamba mnapotaka kukopa ile fedha, mtuambie sisi tunalima, tuna mradi wetu, tunalima labda dengu, tunalima alizeti, tunalima matikiti, lakini tuna ekari hii, tunataka tuwe na ekari 5, tunaombeni mtuongezee nguvu ya fedha tukakodishe ekari nyingi zaidi tuweze kuvuna zaidi. Ndio nitakuwa na nguvu ya kuwasaidia. Sitakuwa na nguvu ya kuwadanganya. Tukae humu ndani tuambizane, jamani, twende tukakope, alafu mkitoka kukopa zile fedha mnagawana, inakuwa haina maana yoyote, na mtakuwa mnamwangusha Mama Samia. Si kama mnanielewa jamani? Nimeamua niwe muwazi, na katika uwazi wangu ambaye nimeutoa nitakuwa mstari wa mbele kufungamana na viongozi wenu, lakini pia kuungana na nyie kuhakikisha yale mafunzo ambayo tunataka tuyapate tunayapata kwa wakati na tunayapata kwa 100%, ili afisa maendeleo wa wilaya tuweze kumshawishi na tuweze kutumia nguvu ndogo kujieleza. Ikiwa hatuna miradi sisi, tutatumia nguvu nyingi kujielezea ili tuweze kupata ile mikopo, kwa sababu hii halmashauri ina kata 13. Katika kata 13 tunao vijiji 39. Katika vijiji 39 tunao vitongoji 100 na pointi. Katika vitongoji vyote hivyo kuna vikundi. Je, ushindani tunaumaliza kwa namna gani? Lazima sisi wanawake wa Samia tuwe wajanja, tuweze kwenda mbele zaidi hatua kadhaa tofauti na watu wengine, ili sisi tuweze kupewa kipaumbele. Sawa ndugu zangu, eh? Sasa hizo ndio sifa, lakini pia haufanyiki kama zamani tena. Siku hizi umerahisisha, mnayapeleka halmashauri, mkawa na zile taarifa za msingi, barua ya utambulisho kwa mtendaji, mkawa na muhtasari wa kukubaliana kwamba nyinyi nataka muwe na kikundi, mnafungua kikundi mkiwa mmekaa mahali popote. Sawa ndugu zangu, eh? Na mnaomba mkopo mkiwa mmekaa mahali popote, sio lazima muende halmashauri. Na hivi vyote tutasaidizana kusajili na kuhakikisha kwamba barua zinapatikana kwa uharaka. Tutasaidizana na tutafanyaje, tutamaliza. Lakini pia kwa wale ambao hawajapata NIDA, fanyeni utaratibu tuwe na NIDA. Hii NIDA ni ya msingi sana, inatumika kwenye mambo mengi. Kama hujapata, fika kwenye ofisi ya mtendaji, ujaze ile fomu, uende Manyoni ukapata nini? NIDA, ili angalau mnapoanza ile michakato ya kutafuta mikopo uweze kuwa na vigezo vyote. Lakini pia NIDA inakusaidia kwenye mambo mengine zaidi tofauti na mambo ya mikopo. Maana ndugu zangu, eh? Hicho ndio kigezo kikubwa ambacho watu wengi kiti. Naomba niishie hapo kwa ufafanuzi huo. Nikaribishe kama kuna maswali au kuna mtu anataka apate ufafanuzi kidogo, alafu baada ya hapo ni waage. Nikaribishe maoni.
Akina Samia mpo? Tupo. Asante. Mwenye swali ambaye hajaelewa, msitoke nje mkaanza kuulizana alisemaje pale. Kila mwenye swali lake aulize mbele ya mkufunzi, ili mkienda nyumbani mwe na majibu sahihi. Sawa jamani, msiwe na uoga.
Kuna mkono?
Mkono.
Nilikuwa naomba kuuliza, je, hiyo mikopo ni kwa ajili ya vikundi tu au hata mtu binafsi anaruhusiwa kukopa? Na vigezo vyake vinakuwaje?
Asante. Sawa. Mikopo hii ambayo iko halmashauri yenyewe ni ya vikundi. Sawa ndugu zangu, eh? Lakini juzi kati hapa afisa maendeleo alikuja na taratibu akasema kwamba kuna taratibu umekuja ni wa kuwawezesha wanawake Au tuseme kwamba wajasiriamali wadogo wadogo, ambapo wao walikuwa wanajaza fomu maalum. Lakini huu mkopo ambao tunakuwa tuna huo ambao afisa maendeleo alikuja na utaratibu huo, ilikuwa ni wa mtu mmoja mmoja. Sawa eh? Lakini hii mikopo ambayo naizungumzia ya halmashauri ya 10% ile ni ya vikundi. Tunasema ni ya vikundi na serikali imeamua iwe kwenye mfumo wa vikundi kwa sababu wanaamini watu ni wengi, Watanzania ni wengi. Wakiamua kutoa mkopo kwa mtu mmoja mmoja, hatutaweza kupata wote, kwa sababu zile 10% zinatokana na halmashauri husika. Kwa hiyo inategemeana na halmashauri ina makusanyo ya kiasi gani. Kwa mfano kama si halmashauri yetu tufanye labda tutoe mfano, imekusanya labda milioni 500, si ndio? 10% inakuwa ni milioni 50, si ndio? Hii milioni 50 ndio inagawana gawanwa. Kwa hiyo wanaamini kwamba ikiwa katika mfumo wa vikundi watu watafikiwa wengi zaidi kuliko mtu mmoja, kwa sababu mkipata kwa vikundi mnaenda kufanya kwa pamoja. Kwa hiyo inakuwa imekaa namna hiyo. Nadhani nimekujibu madam. Lakini uweze kuwa na andiko la mradi ambaye unazungumzia mradi wako, kwamba umetoka wapi, upo wapi na una malengo gani kwenye mradi wako. Sawa eh? Sasa na yenyewe ili uweze kupata vigezo vyote vipo pale ofisi ya maendeleo ya jamii halmashauri. Swali lingine,
Cha halmashauri tukafungua hadi akaunti pamoja na NIDA, lakini wakati tunakaribia kupokea kuchukua mkopo ikawa imesitishwa. Je, itatakiwa tuanze upya tena au maana akaunti yetu inaendelea benki
mlikuwa mmeshasajili kila kitu,
kwa NIDA kila mmoja wote tulitumia NIDA.
mlikuwa hamjafikia hatua ya kuomba mkopo?
Kama madamu alivyosema, ina maana kwa mfano mimi na biashara yangu tofauti na mwenzangu pengine ana biashara tofauti. Kwa hiyo kile kikundi tutakachounda tunatakiwa tuanzishe biashara ya pamoja au kila mtu anaendelea na biashara yake kwa ile ile pesa tunarudisha rejesho kama kawaida?
Sawa. Katika maisha na katika utaratibu, mara nyingine busara huwa inatumika, si ndio? Halmashauri wanapoenda kukopa mkopo, wenyewe wanawaambia lazima muwe na shughuli ya pamoja, si ndio? Lakini haizuiliwi, japo kiutaratibu anakuwa muwe na shughuli ya mradi, lakini haikatazwi kufanyaje? Hiyo nafundisha hata mtu mmoja.
Mtendaji kweli kweli, tuna imani na kina mama, tuna imani na mwenyekiti wetu. Mwenyekiti kweli kweli, mwenyekiti kweli kweli, kina mama oye!
Jamani, mimi ni ndugu zangu.
Sasa mtendaji, samahani kidogo
Na tukatembelea mkuu wa mkoa wa Dodoma Mama Rosemary Senyamule. Kuna kampuni kwa jina nimelisahau STAMICO, linatoa mikopo ya serikali ya bei rahisi kwa wakulima, ikiwemo kuanzia mtu mmoja mpaka vikundi, na inatoa aina nini riba kubwa.
STAMICO. STAMICO.
Na walichosema pale, cha kwanza, kuna mikopo kama ya aina nne. Kuna mkopo wa kuanzia kutayarisha shamba, kuna wanakupa vifaa vyote na pesa, lakini kuna mikopo inayohusiana na vitendea kazi, Kwa mfano kama shamba lako la kumwagilia, sijui la kufanyaje, wanatoa mikopo, lakini kuna mikopo ya uendeshaji wa shamba mpaka kuvuna. Kwa hiyo wamejigawa katika namna hiyo. Walichodai na walichosisitiza ni kwamba unakwenda unaandika kama vile andiko la mradi. Kama mko kikundi mnaandika, kwa mfano nyie mnafanya kazi gani, mnataka kulima nini, kama mnalima matikiti au sijui mnalima kitu gani, mnaeka ngapi, mnahitaji kiasi gani cha kianzio mtaji, na kama kunahitaji kumwagilia pampu ya kiasi gani, mnamtafuta mtaalamu wa kilimo, anawachanganulia vile vitu vyote, mbegu kiasi gani, sijui nini. Wao wanakuja wakijihakikisha ni kweli sahihi, wanawapeni na.
Mama Samia oye! Wanawake hoi hai! Wanawake tunaweza, hatuwezi? Tunaweza. Asanteni sana, nadhani mmeelewa.
Wenu, lakini pia niwashukuru viongozi kwa jambo kubwa ambalo mmelifanya. Na mimi niwahakikishieni kama mtendaji wa kata ya Itigi Mjini na mheshimiwa diwani pia, kabla sijaja jana nilikuwa naye nikampa taarifa juu ya uwepo wenu kwenye kata yetu, lakini na leo nimewasiliana naye, angekuwepo lakini ameenda Manyoni, wameitwa madiwani. Anawasalimieni sana na kuambieni kwamba yuko pamoja na nyinyi. Sisi kwenye kata yetu tunakaribisha
Nani kama Ali Minja? Hakuna. Ali Minja oye! Ali Minja safi! Safi! Jamani, wanasema tusiseme mitano tena kwa kiongozi, lakini tuwekeni
wenu wa kata ya Itigi Mjini. Tutaendelea kuwapa ushirikiano kila siku. Mkiwa na jambo tuambieni, mkihitaji kukusanyika tuambieni.
makofi jamani.
Sisi tunao ukumbi huu, ni wa kwenu, sio wa kwetu viongozi, ni wa wananchi, mtautumia. Tunao ukumbi mwingine kule ofisini kwetu mkubwa, mtautumia. Fanyeni mambo yenu kwa sababu mnamuunga mkono Mama Samia. Sawa ndugu zangu? Ndio. Lakini jambo la mwisho la kuwashauri kama kina mama, hakikisheni mnajijenga katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, jijengeni kwenye uchumi. Jambo la pili, mjijenge kwenye uongozi. Mkijijenga kwenye uchumi, maana yake mtakuwa mmesimama imara katika misingi yote, hamtayumbishwa. Wanawake tunakuwa tunayumbishwa kwa sababu hatuna misingi ambayo tumeiweka mizuri kwenye uchumi. Lakini pia tukifanikiwa katika hili la uchumi, wanawake tujijenge kwenye uongozi. Mwaka huu tunao uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana ya kwamba kwenye viti, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji, nendeni mkagombee. Uchaguzi ni tarehe 27 mwezi wa 10 na ngapi? Wa 11. Gombeeni. Nyooka. Maana yake hata mwanamke akiwa mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mambo yataenda sawa. Ondoeni zile hofu. Usiangalie mtu usoni kwamba atanifikiriaje, yeye ni mwenyekiti. Nenda kagombee. Kila mtu anatengeneza kesho yake. Ukimwonea mtu huruma, je, yeye akifanikiwa pengine ile nafasi ambayo pengine ilikuwa ni ya kwako, atakuwa anakuendeshea familia yako? Kwa hiyo ifike mahali tusifanyaje, tusirudi nyuma kama kina mama. Nendeni mbele mkagombee mwaka huu, lakini kubwa zaidi pia mwakani tuna uchaguzi wa serikali, wa uchaguzi tunao uchaguzi mkuu ambaye unakuwa ni wa madiwani. Mimi nawatia moyo na naamini akina mama mkiamua kufungamana pamoja mtafika mbali. Mimi naamini na najua mnaweza mkawa mnapitia vikwazo vingi, mnapitia changamoto nyingi, lakini siku zote mambo ambayo yanakuwa yana changamoto, yanapitia madhila mbalimbali na changamoto mbalimbali, yanakuwa na mwisho mzuri. Msife moyo, jipeni moyo, mtashinda. Sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano akina mama, viongozi wenu mnao viongozi wazuri, wana misimamo mizuri, wanawekea mazingira yote mazuri, endeleeni kuwaunga.
Kuwaunga mkono na sisi kama viongozi wa serikali tutakuwa na nafasi kubwa ya kuwaunga nyinyi mkono, lakini ikitokea nyie akina mama hamuheshimu viongozi wenu, mnashindwa kuwaunga mikono, sisi kama viongozi tutashindwa kupata mwafaka. Mimi ningekuwa nasikia labda akina mama na Samia, akina wanawake wa Samia hawapendani, hawaheshimu viongozi wao, ni mwaliko ambaye niliupata nisingeweza kuja kwa sababu ningeona na mimi ningekuwa sehemu ya migogoro. Lakini kwa sababu najua mnawaheshimu viongozi wenu na mnawapenda na mmefungamana, niliona nikiwepo siku ya leo na mimi nakuwa sehemu ya baraka na furaha ambayo mnaipata. Lakini la mwisho zaidi, tumshukuru pia mwenyekiti. Kuna jambo ambalo aliliibua tukafanya kazi vizuri. Kuna kijana mmoja anaitwa Adolf.